Wahadhiri na mashehe hao wamesema kauli hiyo ni ya upotoshaji wa hali ya juu na wamemtaka kuwasilisha uthibitisho juu ya makubaliano yote walioingia kumchagua Bwana Lissu. Aidha, wahadhiri hao wamewataka waumini wa dini ya Kiislamu kupuuza kauli hiyo.
Hakuna Waislamu waliokaa kikao chochote wakakubaliana juu ya hili, na kama ingekuwa inawezekana hilo, basi angetutangazia mkubwa wetu katika uongozi, yani mufti wa nchi hii, mufti wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, yeye ndo angeweza kutamka kwamba tumchague nani, lakini pia hawezi kusema hivyo.
Mimi nikiwa ni muhadhiri mkuu na ndugu zangu, hizi taarifa tumezisikia jana. Hatuna taarifa yoyote kwamba tumekaa kikao na Muislamu au Waislamu tukakubaliana kula zetu tumpe mtu fulani. Kwa sababu hauwezi ukaibuka tu ukawaambia watu Waislamu tumpe mtu fulani bila mikataba na makubaliano. Kwa hiyo hilo tunakanusha. Tunakanusha kabisa, hatuna mkataba na mtu yoyote. Sisi mkataba wetu tunaujua ni Watanzania wote kwenda kupiga kura kwa kiongozi watakayemuona anafaa kuiongoza nchi hii na atakayeleta amani, na kwa sababu bila amani hatuwezi tukafanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hakuna. Na bahati nzuri kuonyesha kwamba ni mwongo, hakulieleza katika maelezo yake kwamba mkutano huo ulifanyikia wapi wa hayo maamuzi kwamba Waislamu wamekubaliana eti tarehe 28 ya mwezi wa 10 siku ya uchaguzi Tundu Lissu ndiye chaguo la Uislamu. Jambo hilo hakuna, ni uongo. Na uongo katika Uislamu ni katika madhambi makubwa 7 aliyoyaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeye binafsi tu kwa maslahi yake ametamka tamko hilo, lakini kama hilo halitoshi, amesema huyu ameshakuwa rais, kuonesha kwamba yeye hana utaalamu na siasa, wakati yule ndio anagombania kuwa rais. Kama hilo halitoshi, amesema huyu kuwa rais kashakuwa tatizo kutangazwa wakati tume bado haijahesabu kura. Kama hilo halitoshi, amesema kutangazwa si tatizo, tatizo nyinyi wananchi mtaogopa kupambana ili huyu atangazwe. Anaandaa wananchi waingie kwenda kumwaga damu. Mtu huyu ana madhara makubwa kwenye jamii.
Atuonyeshe mikataba yote inayoonyesha na vikao walivyokaa na makubaliano waliyokubaliana. Sio yeye Ponda Issa Ponda amekaa na mke wake na watoto wake nyumbani azungumze kwa niaba ya Waislamu wote. Haikataliwi Muislamu kama Muislamu kwa niaba yake yeye mwenyewe na familia yake, kama ni hivyo atueleze, lakini sio aseme kwa niaba ya Waislamu wote.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Atuonyeshe mikataba yote inayoonyesha na vikao walivyokaa na makubaliano waliyokubaliana. Sio yeye Ponda Issa Ponda amekaa na mke wake na watoto wake nyumbani azungumze kwa niaba ya Waislamu wote. Haikataliwi Muislamu kama Muislamu kwa niaba yake yeye mwenyewe na familia yake, kama ni hivyo atueleze, lakini sio aseme kwa niaba ya Waislamu wote.